Na vikao vya idara ya mahakama na bunge huenda vikatatizika kutokana na hofu ya kusambaa kwa virusi vya corona, huku msururu wa mikakati ukiwekwa kufuatia agizo la kamati maalum inayokabiliana na janga hili.
Na Francis Gachuri anaarifu kuhusu mikakati hii ambayo itaathiri pakubwa kesi zinazoendelea mahakamani na hata kwa kiasi kikubwa mipangilio ya bunge la kitaifa na lile la seneti.
Huku hofu ya virusi vya corona ikitanda hadi bungeni na mahakamani, wahusika wameanza kusaka mikakati ya kukabiliana na janga hilo lililowachachawiza wakubwa kwa wadogo. Kiwewe cha corona kikiwalazimu maspika wa mabunge ya kitaifa na seneti Justin Muturi na Ken Lusaka kuagiza kusitishwa kwa safari zote za kigeni kwa wabunge na maafisa wengine wa bunge. Warsha zote zilizopangwa nje ya majengo ya bunge zimeahirishwa na ikibidi sharti ziandaliwe bungeni. Ziara za wanafunzi bungeni zimekatizwa na wageni wengine watadhibitiwa kuhakikisha ni wale walio na shughuli rasmi watakaoruhusiwa kufika bungeni. Vikao vya kamati za bunge nje ya majengo ya bunge vimewekwa kando, sawa na hafla nyingine rasmi zilizokuwa zimepangwa tangu awali. Wabunge wote na wafanyikazi wa bunge waliozuru mataifa ambapo maambukizi ya virusi vya corona yameripotiwa wameagizwa kukaguliwa. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akiwarai wanasiasa kushiriki hamasisho la umma kuhusu maambukizi ya corona.
Let me make an appeal here also to the political class. Those of us who go out there and we are talking to our audiences in barazas, we are talking to them whether for BBI or other controversial, non-controversial issues. Tafadhalini, when we are out there, just before the controversial issue starts, please talk to these people and tell them about coronavirus.
Na kule mahakamani huenda kesi zikatatizika na gurudumu la haki kujikokota zaidi kutokana na kero ya corona. Baraza Kuu la Chama cha Wanasheria nchini LSK limeasisi mashauriano na Jaji Mkuu David Maraga kutafuta mwafaka.
And also to avoid congestion, so that we should only attend to matters that are so urgent. If there is need for the court to sit to accommodate a larger number of people, then adequate measures must be undertaken to ensure that there is proper ventilation and that such a setting does not prevail for a long period of time as to expose members of the public to danger.
Na huenda baadhi ya kesi zikaahirishwa na zile za dharura kupewa kipaumbele. Na ingawa serikali imesitisha ziara katika magereza, kuna hofu ya wafungwa wanaofika mahakamani na kutangamana na mawakili na wananchi wengine.
Courts are public gatherings, and bearing in mind the directive that has been given by the Ministry of Interior, it follows therefore that public gatherings, which include court hearings, may have to be suspended.
Yote 9, 10 ni Wakenya kushauriwa kuwa makini na kuzingatia usafi wakati wowote ili kupiga breki maambukizi ya virusi vya corona. Francis Gachuri, Nipashe Wikendi.